Wao wakawafurahie. Bwana Yesu watunze, uwabariki, wabariki, uwaponye Mungu, waponye wao na watoto wao, waponye tu Mungu. Mungu akubariki baba. Mungu akubariki. Barikiwa na Bwana, barikiwa na Bwana. Watu wa eneo hili, Mungu awape maisha mazuri, Mungu awape maisha marefu, kwa kuwa mmetoa sadaka zenu. Sadaka zenu hazijapotea, sadaka zenu hazipotei, sadaka zenu hazipotei. Mungu awabariki, Mungu awabariki, sadaka zao zisipotee, sadaka zako zikawe ukumbusho. Bariki baba yangu, Mungu akupe maisha mazuri, maisha marefu, wazazi wako wakakufurahie. Bwana Yesu wabariki, wabariki watu wa eneo hili. Mungu usiwasahau wala usiwaache. Bwana Yesu wakumbuke, wamekubariki wewe Mungu, wamewabariki yatima, wamewabariki wazee, wamewabariki wajane, wamewabariki walemavu. Bwana Yesu wakumbuke, wakumbuke, usiwasahau Mungu, usiwasahau watu wa eneo hili, waongezee Mungu, waongezee Mungu, wape maisha mazuri watu wa eneo hili. Mungu, ninawaleta kwako watu wa eneo hili. Mungu wabariki, watunze Yesu, watunze Bwana, usiwasahau, usiwasahau Bwana, usiwasahau Mungu. Wametoa vitu vyao, wametoa sadaka zao. Bwana Yesu wakumbuke, Bwana Yesu wakumbuke.
Ndugu zangu, chochote saidia yatima walemavu.
Usiwasahau, usiwasahau Mungu, tembea pamoja nao.
Sio wote wanaweza kufanya jambo kama hili. Uliokubaliwa wewe ni neema, Mungu amekuchagua.
Kumfariji yatima aliyefiwa na wazazi.
Ni neema, ni neema kuwagusa vipofu.
Mpendwa, mtu wa mahali hapa, Mungu akubariki kwa sadaka yako kuwafariji watu waliofiwa na wazazi wao.
Mungu amechagua kwa chochote. Baba mtumishi,
Mungu akubariki kuwatia moyo. Mungu akubariki.
Walikula vizuri na wala majalani, walilala pazuri na wala mizarani, na wamechukua ndugu zao, mali wamechukua ndugu
Tunapowafariji watu kama hawa, ipo neema. Mungu lazima awe na jambo la kufanya kwenye maisha yako. Hawezi kukuacha kama ulivyo. Tukisimama kumtia moyo mtoto yatima aliyefiwa na wazazi wake, kumtia moyo
kuijua neema ya Mungu.
zao, wakija
wazazi wake.
Pili ni kuijua neema ya Mungu, kuyajua majira ya Kristo, kuyajua majira.
kuomba chakula mwanyima, wakija kuomba wakufukuza kama mbwa. Kuna siku watoto wenu wataitwa yatima na watateswa kama mlivyowatesa.
Ee Mungu, watazame yatima, watie nguvu, wasikate tamaa.
Hawana baba wala mama, e Bwana wasaidie, wewe ndiwe msaada wao, e Bwana wasaidie. Hawana baba wala mama, e Bwana wasaidie, wewe ndiwe msaada wao, e Bwana wasaidie.
Wasaidie, wasaidie,
Wasaidie, wasaidie, wasaidie, msaada wao.
wasaidie, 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 wasaidie,
Wasaidie, wasaidie, wasaidie, mlezi wao.
wasaidie, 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 wasaidie Baba,
Wasaidie, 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 wewe ndiwe msaada wao.
Wasaidie, wasaidie, wasaidie Mungu, wasaidie.
Wasaidie, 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 mlezi wao.
Watu wa eneo hili Mungu, wape maisha marefu, wape maisha mazuri, maisha yenye amani. Wakalee watoto wao, wakawalee watoto wao, watoto wao wasiitwe yatima, watoto wao wasitie huruma, wakalelewe na wazazi wao.
Watoto wenu wataitwa yatima na watateswa kama
Mungu Wamejikuta wamekuwa yatima, wazazi wao hawapo, wamepotea, lakini Mungu wa mbinguni awakumbuke kwa sadaka zenu. Bwana Yesu abariki watu wa eneo hili wanaovichwa mashuleni, ukafungue akili za watoto wao kupitia sadaka za wazazi wao, na wewe Mungu ukawabariki, ukawabariki Yesu. Wapo watoto wasumbufu, wapo watoto ambao wameshindikana, lakini usiwache watoto wao, usiwache watoto wao.
Tutunze kwa sadaka wa eneo hili,
Wengine wako mashuleni, wako mbali Mungu, lakini Mungu uwabariki, uwabariki.
ubarikiwe na Mungu.
Bwana Yesu wabariki watu hawa, wametoa sadaka zao, wamewalisha yatima, wamewakawe juu ya watu hawa.
Tunze ndugu zangu, wabariki,
Mungu wabariki, wabariki tu Mungu, usiwasahau watoto wao, wasiitwe ombaomba, watoto wao wasiitwe ombaomba, watoto wao wasiitwe ombaomba, watoto wao wasitie huruma.
bariki, mbingu ziwakumbuke, wepesi sadaka zenu nzuri
Tunakataa roho mbaya, roho za adui, roho za uvamizi zinavamia watoto wao, tunazizuia kwa jina la Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu kila roho mbaya za shetani tunazuia kwa jina la Yesu.
mbinguni.
Roho zinazopandikizwa kwa watoto, roho zisizofaa tunazivunja kwa jina la Yesu, tunazisambaratisha kwa damu ya Yesu kupitia sadaka zao, kupitia sadaka hizi Mungu Yesu Kristo, Mungu awabariki.
Mungu wa mbinguni, Mungu wa neema watunze kwa sadaka zenu.
Barikiwe na Bwana, barikiwe watu wa Mungu.
Mungu awabariki kuwatunza watoto yatima.
Mungu akubariki babangu, awabariki watu wa eneo hili.
Mungu awabariki kuwatunza watoto yatima na walemavu. Mtu wa eneo hili, Mungu akubariki kwa sadaka yako. Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu akutunze kwa kuwa umeungana nasi kumtumikia Mungu kwa njia ya sadaka yako, kumtia moyo
Yesu abariki. Mungu akumbuke, ukawaponye watoto wao, wape maisha marefu, wakalee watoto wao, wakafurahie maisha yao, wakaitwe wazee, wakaitwe babu, wakaitwe bibi, wajukuu zao wakawafurahie kupitia sadaka hii. Kwa jina la tunaleta kwako Yesu, tunaleta kwako tu, ukasimame upande wao kwa utukufu wa jina la Yesu.
hawawezi. Mungu akubariki kwa sadaka yako nzuri. Mungu wa mbinguni.
Walia mavazi, wengine walia chakula, wengine walia kulala, wengine walia msaada, wengine walia mavazi, wengine walia chakula, wengine walia kulala, wengine walia msaada.
Wasaidie, wasaidie,
Kwenye maombi kwa wale wote wanaotoa sadaka kwa ajili ya wahitaji 0758 12 16 62.
Walemavu, sadaka yako ni chochote ulicho nacho. Saidia yatima na walemavu kwa mchango wako chochote. Neema ya Mungu itakufunika. Mtumikie Mungu wako.
Namba 0758 12 16 62.
Mungu wa mbinguni akubariki.
Saidia yatima na walemavu kwa mchango wako.
Wa mbinguni akubariki kabisa kwa sadaka yako. Mungu akubariki kwa sadaka yako. Mungu wa mbinguni akutunze Baba, katika jina la Yesu. Mungu awatende makubwa watu wa eneo hili Bwana,
Michango yenu mnaendelea kutoa, Mungu wa mbinguni awakumbuke kwa sadaka zenu, na wajali wahitaji hawa, yatima hawa, walemavu hawa, na wajali. Mungu wa mbinguni awakumbuke.
Na moyo wa ukarimu, Mungu awakumbuke. Mungu akawajibu haja za mioyo yenu.
Walipokuwepo nilithaminiwa sana, lakini kwa sasa thamani yangu haipo tena.
Wamemkaribisha yatima, karibisha walemavu, ninaona Mungu awabariki,
Nisaidie Yesu, napokwenda wewe ndio kimbilio.
awabariki sana.
Kwa nini mimi?
Pesi kwenye maisha yao, usinyamaze kimya Mungu kwenye maisha yao, katika jina la Yesu Kristo.
Kwa nini mimi
Naomba baraka zako Mungu zikaonekane nao. Mungu kawabariki, kawainue, maana wameonyesha moyo wa kujali, wametoa kwa moyo wa kupenda, moyo wa hiari, sio wa kulazimishwa. Awabariki sana Mungu, awafanyie mepesi. Wemjali mtoto huyu, wemjali, maana hakutegemea, naye alikuwa ni mtoto wa mtu, lakini leo hii hana baba wala mama. Anaomba msaada kwenu, kutegemea kwamba siku moja atakuwa yatima. Tunaomba tuwasaidie watoto wasiojiweza.
Mchango wako chochote baba. Saidia yatima na walemavu, Mungu akujalie wako chochote baba yangu.
Hakika Bwana, wamewapa watu hawa wenye mahitaji, wamewahudumia walemavu wako, zikawe juu yao Mungu. Wabariki watu hawa, ninawaleta kwako Mungu, watu wa eneo hili Mungu, wasipungukiwe, wasipungukiwe Mungu, watoto wao Mungu wakawe heri, majina ya watoto wako yakainuliwe. Bwana Yesu, ukawakumbuke, ukawakumbuke Mungu, uwakumbuke tu Bwana. Ninawaleta kwako Mungu, watu wa Uyole wamekutumikia Mungu, wameungana pamoja na sisi kwa sadaka zao.
Wanazidi kuwakilisha mchango wako chochote.
Bwana Yesu, wanaomboleza watoto yatima, wanaumia, wanatamani wangesema baba, wanatamani wangesema mama, wanatamani wangeomba kitu chochote, wangesema baba, naomba daftari, wangesema mama, naomba mafuta ya kupaka, wangesema mama, ninatamani chungwa, mama, naomba uninunulie, lakini hawana wa kumuomba, hawana wa kumuagiza, hawana wa kumkumbusha, hawana wa kumwambia chochote.
Mchango wako chochote.
Kwa sababu umetoa sadaka hii, Mungu akukumbuke, wakumbuke watu wa eneo hili Mungu, wamekupa sadaka zao. Bwana Yesu uzipokee. Mungu, ninakuomba wabariki watu hawa, wape maisha mazuri, wape maisha marefu, wakakuone wewe Mungu, wakawaone watoto wao, wakafurahie Mungu, wakafurahie kukaa na watoto wao, wakuabudu wewe Bwana, na wewe Mungu wabariki.
Saidia yatima na walemavu. Mchango wako chochote. Hata kutoa sadaka
Barikiwe na Bwana watu wa eneo hili, barikiwe chochote,
Mbele za Mungu
Watumishi wahudumu kwenye gari, muda wetu umeisha kwenye gari.
chochote, chochote. Mungu awakumbuke.
Maliza divai kwenye gari watu watumishi.